Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mipango yake hiyo juu yetu, na kwamba sasa hivi ndugu yetu hapa ambaye juzi na jana tumekuwa naye, tulishirikiana naye kwa kila hali.
Marehemu askari X nambari H2636 PC RASHID Mohamed Juma alipata nafasi ya kujiunga na mafunzo ya awali ya uaskari polisi, yani Basic Recruit Course, katika chuo cha taaluma ya polisi Moshi CCP tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2012 na kumaliza tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2013. Na baada ya kumaliza mafunzo hayo ya awali alipangiwa kufanya kazi katika mkoa wa Dodoma katika wilaya hii ya Mpwapwa kuanzia tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2013. Hivyo katika utumishi wake ndani ya jeshi la polisi hapa wilayani Mpwapwa amefanya kazi mbalimbali ikiwemo kwenye kikosi cha CRT, usalama barabarani na nyakati zingine kama dereva wa polisi. Hadi mauti anamkuta amelitumikia jeshi la polisi kwa muda wa miaka 9 kwenye wilaya hii ya Mpwapwa. Marehemu enzi za uhai wake alikuwa ni mchapakazi na mwenye kujituma sana, mwenye upendo na mwenye ushirikiano kwa askari wenzake pamoja na jamii aliyokuwa akiishi nayo kwa kipindi chote alichokuwa akifanya kazi wilayani Mpwapwa. Kutokana na uadilifu wake huo kazini, mwaka 2015 alibadilishiwa kitengo kutoka kuwa askari wa kazi za kawaida na kuwa askari wa usalama barabarani, nafasi ambayo amehudumu mpaka umauti ulipomkuta. Mazingira ya kifo chake ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 majira ya saa 12 kasoro katika maeneo ya stendi ya mabasi Mpwapwa alikuwa anaangalia mechi ya mpira wa miguu kati ya Simba na Yanga, na wakati akiendelea kushangilia mechi hiyo ndipo ghafla akadondoka, na alipofikishwa hospitali ya wilaya ya Mpwapwa daktari alithibitisha kuwa alikwisha fariki. Marehemu ameacha mke aitwaye Anna Karoani aliyefunga naye ndoa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2017 na ameacha watoto wawili wa kike.
Leo ndio anaanza safari ya kurudi wilayani Mpwapwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Maganga Josephat Paul naye ametuma salamu zake za pole na alitamani sana, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, alitamani kuwepo hapa kwa sababu amempoteza kijanaji wake. Baada ya kutoa hizo salamu za pole, ningependa vile vile kutoa shukrani watu ambao wameacha majukumu yao, wameacha shughuli zao, kwa upendo kabisa wameamua kuja kujumuika na sisi katika tukio hili la kushtukiza sana ambalo hakuna ambaye alitegemea, japokuwa wote tunaamini sisi ni wa Mwenyezi Mungu na wakati wote tutakwenda kwake, lakini imekuwa ghafla mno, ghafla sana.
P11985 PC Joyce wa polisi wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Kwa leo tuna masikitisho kumpoteza askari mwenzetu, rafiki yetu, kaka yetu. Ni inauma sana, tunashindwa kuelezea, lakini ni mipango ya Mungu. Kila mtu ni njia yetu, sote tutamfuata huko. Kaka Rashid alikuwa ni mtu mwema, ni mtu wa watu, ni mtu anayejali kila mtu, yaani hana baya na mtu.
Na ni kwa namna gani umeweza kufanya naye kazi kwa miaka hiyo wote kama askari?
Tumefanya naye kazi vizuri kwa kweli. Tumefanya naye kazi vizuri na nakumbuka sisi tumemkuta kazini, alikuwa mwalimu mzuri kwetu, katuelekeza kazi mpaka leo hii tunashukuru Mungu tuko hapa. Leo si siku yake ya mwisho ya kumwaga, sio siri, inaumiza.
Masikitiko makubwa sana, unajua ujamaa, nilipata mshtuko mkubwa wakati naangalia game jana juu ya kifo cha bwana Rashidi. Kwanza sikuamini jinsi nilivyokuwa nikiishi naye Rashidi kama dereva, nimemtambua yule jamaa kama ni askari mmoja wa mfano, askari ambaye anajitambua, anajua kwamba yeye ana cheo chake cha askari, lakini bado kwenye ubinadamu yupo. Ni mtu ambaye anaweza akakukamata akakuelekeza makosa ulionayo. Hata inapo yani unajikuta kabisa unajikuta hata wewe mwenyewe unapata labda wa kulipa hata faini, sababu anatoa kwanza maelekezo, anatoa elimu, ndo baadaye anakuja kukueleza makosa yako. Sio bwana. Kwa ni jamaa ambaye tulikuwa tunaishi naye vizuri, na vile vile huyu jamaa kingine sasa kwenye masuala ya soka, vifo vinaweza kuwa na sababu zake, lakini kwenye masuala ya soka jamaa tumeanza kufahamiana muda mrefu. Mara ya mwisho nakumbuka tulibishana bishana issue ya Morrison na Simba nini, lakini jana ninasikia hizi habari nilishtuka sana kwa kweli, hili jambo linasikitisha.